Yaani umeniwaisha asubuhi asubuhi kazini hata chai sijanywa, alafu wataka kuondoka. Unaenda wapi? Leo tutashinda wote hapa hapa dukani.
Ujue ni mjamzito, hufai kuongeaongea sana, mtoto atachoka humo. Nitakulamba makofi mtoto uzae kiziwi.
Sawa basi tupange vitu, wateja wanakaribia kuja na unajua hapa Oman watu wakianza kupiga simu wateja sio sasa hivi kukata.
Hebu kwanza niambie unatumia nini ya kutafutia chai kwanza, usije ukanifia humu ndani na njaa.
Oh, nitafutie chai na ulimi wa ngamia.
Ulimi wa ngamia nauza baba yako.
Hodi hapa.
Hebu ngoja kwanza nikaongee na mteja.
Yaani nimemwona tu nimeanza kusikia kizunguzungu, mimba yangu haimtaki. Hebu kaongee naye nje.
Hebu jishikilie, nitakupiga makofi, nitakupiga. Yaani nikaongee na wateja nje wakati duka liko ndani. Hebu subiri kwanza niongee na mteja, usinichanganye. Karibu mama.
Sasa mimi naulizia hapa Oman duka ambayo naweza pata vitenge, maana nina mama yangu napenda sana nguo za Afrika Afrika, ndo wakanielekeza hapa nikaamua kuja.
Mama usijali, hapa ndo umefika. Hapa ndo African Beauty Oman. Tuna vitenge, tuna kanga, tuna madela, tuna kilimu aina zote. Yaani makeup pia zipo. Yaani hapa ni mahitaji ya wanawake yanapatikana hapa. Mafundi pia wapo hapa hapa, kama wataka kushonewa, unachagua mshono, unachagua mtindo, unashonewa hapa hapa.
Basi kaa hivyo, acha mie chague. Dada kachagulie nje.
Nitakupiga.
Vitenge kwa upande gani? Chooni.